Mabondia Ibrahim Tamba na Paulo Kamata wanatambiana kila mmoja kuibuka na ushindi katika pambano lao la Desemba 25 baada ya kupewa kibali cha kucheza pambano hilo na kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini. Mabondia hao wanasema wamekuja kuchukua kibali kwenye kamisheni hiyo ambayo ndiyo chombo kilichopewa dhamana ya kuendeleza mchezo huo nchini.
Na tumefikia hatua kubwa sasa hivi katika boxing. Mabondia tunakaa tunaona kweli kwamba thamani yetu iko wapi kutokana na uongozi ambao ukabidhiwa commission kukaa kufanyaje kutusimamia sisi mabondia.
Matokeo ambao watu wa Kenya walikuwa wamefanya, commission walinisaidia mpaka ile tokeo ikabadilishwa. Kwa hiyo mimi commission iko vizuri, na yule mtu ambaye anasema eti commission eti sijui ni wababishaji, hiyo kitu ni haipo.
Mabondia Tamba na Kamata wanasema vijana wajiunge na mchezo wa ngumi ili kujipatia ajira.
Ngumi kazi, ngumi ajira, ngumi heshima vile vile inaleta heshima ndani ya nchi, inaleta heshima hata nje ya nchi, endapo utakizingatia mazoezi na utaratibu ambao unaostahiki.
Bondia hii ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo mtu asija akakaa na mkataba zingine za huku nje, inatakiwa aje hapa. Commission inatambulika serikalini Tanzania nzima.
Promota wa pambano hilo Mniri Shabani anasema ameamua kupromoti mchezo wa ngumi za kulipwa ili kutoa ajira kwa vijana, kauli iliyoungwa mkono na kocha ngumi za kulipwa nchini Waziri Ali.
Mabondia wajiandae, wafanye mazoezi vizuri, kwa sababu mimi namchukua bondia ambaye anajielewa na anafanya mazoezi vizuri, ili wanavyopigana pale na bondia mwenzie mpambano uwe mzuri zaidi.
Inabidi mabondia wapate chachu ya kupigana. Kama wasipopigana mabondia hata huko mitaani wanafanya vitu sio rafiki.
Promota Shabani na kocha Ali wanawashauri mapromota wengine wa mchezo wa ngumi kuungana na kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini ili kuendeleza mchezo huo.
Commission inatoa risiti kwa sababu mimi sio mara ya kwanza kuja commission kufanya malipo na kupata risiti.
Rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Joel Nea anasema kamisheni yake imejipanga kufanya mapinduzi ya ngumi za kulipwa ili mabondia waweze kupata faida ya josho lao.
Vijana ambao wanaelewa commission na wanaelewa faida ya commission, ni lazima mje kwenye commission ili muweze kusaini, kwa sababu mikataba wengi hawaielewi. Kwa hiyo wakija kwenye commission tunaweza kuwasomea mikataba inasema nini. Kwa hiyo wasimamie kwenye mikataba, kuna asilimia za kuchajiwa bondia akiondoka, asipocheza, kuna asilimia za kuchajiwa promoter asipo akikatiza pambano. Kwa hiyo vyote tunakuta kama mabondia walikuwa hawajui, lakini kwa sasa hivi kila wanapokuja ofisini tunawaelimisha na wanaweza kuelewa.
Mabondia Ibrahim Tamba na Paulo Kamata watapanda ulingoni Desemba 25 mwaka huu katika pambano la kufunga mwaka. Mali Ocheto, TBC, Dar es Salaam.